Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Benety Media Online kama kawa. Hii hapa ni Benety Media Online kama kawaida. Mimi naitwa Roy OG, ukipenda niita Edo Master, takuwa hujakosea bwana, au vipi? Na hapa niko na wakali wa hizi kazi, au vipi? Hapa niko na Kid Outfit, vile vile upande wangu wa kulia mwishoni kule niko na Kampozo Outfit, au vipi? Upande wangu wa kushoto huku niko na Kongole bwana, au vipi? Nikaamua leo niwasogeze tupige tu mastori mawili matatu kuhusiana na kazi zao ambazo wanazifanya bwana, na bila kusahau ukicheki sura hizi hapo unajua yes, wakali wa hizi kazi hapa. Mtumba kama special unapatikana hapa, mitumba mikali inapatikana kwa majamaa ambao unawaona hapa. Vipi, inakuwaje mwanangu?
Wasafi.
Mishe vipi?
Ah, kama kao.
Harakati zinasemaje?
Ah, mdogo mdogo tu kama mshukuru Mungu.
Shukuru Mungu.
Kwa hakika.
Kongole kama Kongole,
Ya Kongole Mtumba boy, toujours en fort.
au sio?
Ya.
Toujours en fort.
Toujours en fort.
Ya mpaka sasa hivi kazi zinaendaje ndugu yangu?
Ah, kazi mdogo mdogo kabisa.
Mdogo mdogo zinasonga kabisa.
Zimesonga kabisa.
Ya mimi nitaanza hapa bwana, au vipi?
Ya.
Tunataka tufanye outfit bwana, kwa sababu wakali wa hizi kazi. Napenda tu nipige drip check chini mpaka juu. Tuanze shoes hapa imechukua shilingi ngapi?
Ah, hii hapa nachukua 75,000.
75,000.
Kwa hakika.
Suruali hapo
Ah, suruali 25. Naona bwanga hii hapa Korea nyuma wanazivaa hizi style.
25. Au sio?
Oh, yeah.
Ya mtumba waga inaga vitu vingi ama inaga bei kubwa.
Mtumba ina bei kubwa mimi kwa kujua pangilia nguo. Maana mtumba kuifanya ujanja sasa. Mtumba ina bei kubwa mimi kwa kuifanya ujanja.
Au sio?
Inabidi sasa uweke na ujanja.
Ujanja. Au sio?
Kwa hakika.
Tumalizie koti ya juu hapo.
Hii hapa Balenciaga si brand, alafu na nyuma hakika Balenciaga. Sio copy hapa yenyewe. Hii hapa bei kitonga nao 25.
25.
Kwa hakika.
Ya saa mkononi uko na saa fulani hivi amazing sana. Nayo ulichukua shilingi ngapi?
Aisanya bei sana. Hii hapa ni chekamine. Wanajua masaa watatoa comment kwenye mtandao. Hii saa hapa nichukua bei kitonga, mimi ya bei sasa. Mimi nichukua bei kitonga, mimi ya bei.
Au sio?
Hii hapa tu nichukua 50,000, alafu sasa ya bei sasa kuzidi 50,000.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana ndugu yangu. Ya ngoja nije kwa Kidi. Nakuaje mshikaji?
Kama kawa shwari.
Mishe vipi kaka? Mbona umepoa sana?
Kawaida ya
Kawaida. Ya mtoko fulani hivi au sio?
wakibabe sana ya.
Ya, au sio? Ya twende outfit ndugu yangu. Kuanzia juu mpaka chini. Tuanze chini. Shoes hiyo ilichukua shilingi ngapi?
Hii shoes hapa nimeletewa kwa kweli, sijui bei.
Umeletewa. Sio bei.
Hii nimepewa kama zawadi tu na blaza yangu fulani hivi.
Ya twende suruali na ngoma hii hapa.
Hii suruali na 15.
15.
Ila hichi kicheni hapa ni 15 chenyewe.
Mtumba waga sio ya vitu vingi vingi ndugu yangu.
Amna mtumba una mambo mengi.
Ya tuzungumzie koti hapa na shati ndani.
Hii koti yenyewe 15, hii shati 10 10,000.
10,000. Ya tuzungumzie mkononi kuna kibegi fulani hivi, kicheki kibegi amazing sana. Nacho ni shilingi ngapi?
Sasa hichi kibegi bana. Hii hapa ni 50,000 hii begi.
50,000.
Ya.
Da, bila kupunguza bila kuongeza.
Hii begi ni 50,000, yenyewe ni brand.
Ni brand. Nakubali sana ndugu yangu.
Ya.
Ya twende kofia, tumalizie kofia shilingi ngapi?
Kofia hii na 25.
25. Kabisa.
Kweli.
Nakubali sana ndugu yangu. Ngoja nije kwa Kampozo Outfit.
Ya.
Inakuaje mzee?
Sana.
Mishe vipi?
Makaa
Harakati nasemaje?
mdogo mdogo kaka, bila choka.
Au sio?
Ya.
Anaitwa Kampozo Outfit.
Ya brandi kubwa Kampozo Outfit. Yaani ukizungumzia Kampozo umezungumzia wauza mitumba mkoani Kigoma.
Mkoani Kigoma.
Ya.
Ya tufanye drip check wa ndugu yangu. Kiato fulani hivi ambacho ni China yake. Kiato hicho hapo ulichukua shilingi ngapi?
Hiki kiatu chenyewe ni Balenciaga, brand ya Balenciaga.
Brand ya Balenciaga.
Hiki kiatu kinachukua 45,000. Ni Balenciaga lakini inachukua 45,000.
Ndio.
Yeah.
Ya twende kwa suruali hapo ndugu yangu na mkanda huu hapa ilichukua shilingi ngapi?
Panti la bei kitonga tu 15,000, mkanda 10,000.
Au sio?
Yeah.
Ya twende kwenye shati na saa.
Shati nachukua 25,000, saa 10,000.
10,000. Ya kibegi fulani hivi amazing nacho kilichukua shilingi ngapi?
Yeah. Hiki kibegi kama mnavyokiona hapo kimeandikwa boss.
Yeah.
Umeona hapo imeandikwa boss.
Yeah.
Yeah, yani wale mabigi mabosi wale ndio ambao waga wanabana na hiki kibegi.
Yeah.
Hiki kibegi kinachukua kina thamani 70,000.
70,000. Kwa hiyo hapa kwa Kampozo hela ipo bwana.
Hela haipo, sema tu ni kile ambacho kitu ambacho ninachokipenda. Hiki kitu nimekipenda, isitoshi mcha Wanyamwezi wale watu wa kupoa nini.
Yeah. Ndio.
Yeah.
Ya tuzungumzie sifa tano au sifa nne tu za nguo ya mtumba. Unaweza ukaniambia ni sifa zipi tano tu za nguo ya mtumba?
Ya, sifa ya kwanza Sifa ya kwanza ya mtumba ni kuwa tofauti na wengine.
Kabisa.
Ya kama hapo utaangalia jinsi nilivyovaa hapo ni mwenyewe tu, ndio sifa ya kwanza hiyo ya mtumba.
Yeah.
Ya sifa ya pili, muonekano kwanza, yani unakuwa kitofauti.
Ndio.
Ya yani unakuwa kitofauti. Ya sifa tatu, sawa, mtumba unapendeza, unakaa.
Unakaa ukivaa unapendeza kwa mtu yoyote ule au tu baadhi ya watu?
Yani ukivaa unapendeza. Mtumba yani semewe kiukweli, mtumba mtu wote ule unavaa. Ya kwa sababu mtumba ni kitu ambacho kinastiri tu mwili. Ya kuna special hatuwezi tukafika chana na hizi ambazo tunazochukua kwenye maduka, sio kwa bena wapi. Hizo hapo ni fashion, kuna special babu.
Kuna special.
Natamani zivae mwenyewe.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana ndugu yangu.
Yeah.
Ngoja nije kwa Kidi tena bwana. Ngoja nije kwa Kidi au vipi? Inakuwaje tena mshikaji wangu?
Kama kawa.
Harakati zinasemaje?
Shwari.
Ya, tuzungumzie mtumba bwana. Kidi ni muuza mtumba au vipi?
Yeah.
Tungependa tujue sifa tatu za mtumba au vipi? Au tuzungumzie utofauti wa aina tatu wa mtumba na fashion.
Na special.
Yeah.
Sasa mtumba, cha kwanza, mtumba ni nguo ambayo ipo unique. Yaani haipo public sana. Yaani ni nguo ya kipekee. Mtumba. Alafu ukivaa mtumba yani unakuwa na muonekano fulani, yani wa kijanja kinyamwezi sana.
Ndio. Yeah.
Maana ukiangalia kwenye hizi za special, wao wanavaa kwa kukariri, wanavaa nguo ambazo zinafanana. Mfano huyu jamaa amevaa nguo brand hii Supreme, acha unavaa hii. Ila mtumba, ukivaa mtumba ni brand yako peke yako. Yaani sio nguo ambayo mnafanana fanana, hamna. Yaani mtumba wako ipo mmoja. Ndio maana inaitwa mtumba unique. Mtumba ni unique bro.
Kwa hiyo utofauti wa mtumba na nani ndio uko hapo?
Mtumba yani ni kitu ambacho kipo unique, ila special ni yani inaweza ikawa nguo tatu, ila mtumba kitoka moja ni moja, alafu ni ya upekee, upekee brand yani.
Yeah.
Inakuwa brand yako peke yako.
Ya, ngoja nije tena kwa mwanangu Kongole au vipi?
Sana.
Inakuwaje tena?
Sana familia.
Mishe vipi?
Kama kawa.
Ya, hapa tungependa kujua ndugu yangu vipi? Utofauti wa mtumba uko wapi na nguo za fashion?
Kuna utofauti sana.
Yeah.
Mtumba ni ngoma yake kila mtu hata hizo yake vile. Bado unapasha kuwa nayo hakika yenyewe, maana ni wewe mwenyewe kabisa.
Yeah.
Mimi special kila mtu anavaa vaa. Special kila mtu anayo.
Ndio.
Sio kama hii hapa tutatolewa wapi? Hii hapa mtumba, maana mimi mwenyewe kambi nzima kabisa, patikanabe.
Patikanabe.
Kwa hakika patikanabe. Hai hapa mwenyewe kabisa. Sababu special ni nguo kila mtu anazoea. Ndio maana tunasema mtumba iko tofauti sana na special. Sasa special hatujakataa, special kuna nguo kali. Kuna mtumba sasa, mtumba kabisa grade 1 na kuna special inazidi.
Yeah.
Kuna mtumba inazidi special. Hizi ma grade 1 hizi huko.
Yeah. Yeah, nakubali sana. Sema nini ndugu yangu? Hapo waga watu wanaongea kuwa mara nyingi wavaa mtumba waga ni warefu sana na hao ndo waga wanapendeza na mtumba. Vipi? Kwako ushawahi kuuzisha watu wengi sana mtumba, kati ya wafupi na warefu, waga unaona mtumba waga unakubali watu gani sasa sana?
Mtumba na kubali watu warefu sana.
Sana.
Hakika.
Yeah, kwa sababu gani? Kwa sababu mtumba ni moja nguo ambazo waga zinakuja ni ndefu ndefu nini au vipi?
Za kwa ndefu tena kuya mai na bana kwenye kiuno kwa chini imeachia bwanga. Alafu watu warefu wakivaa hakika wanamaliza.
Au sio?
Yeah.
Huo ndio tofauti wa mtumba.
Ndio tofauti wa mtumba. Maana watu warefu hakika. Sio zinavaa Korea.
Yeah.
Hakika kabisa.
Ya, neno lote la kuambia mashabiki wa Benety Media, wale wote ambao waga wapendi kuvaa mtumba, waga wanapenda kuvaa tu fashion za kawaida, labda lolote la ambalo unaweza kuambia kuhusiana na mtumba.
Kama kabisa kama wanataka wafagilie mtumba, wazogelee kutuelekeze.
Ndio.
Mtumba kuna nguo bro. Wazogelee huku Kampozo, Kongole, Dosi tuelekeze nguo ya mtumba. Kama atavaaje tuwapangilia style ya kuvaa.
Yeah.
Ya hakika.
Ya, na kingine cha mwisho hichi hapa au vipi? Bei ya mtumba na bei ya fashion waga ni vitu ambavyo vimekompeana au vinaendana au vipi? Nani waga ndo anazidi mwenzake hapa kwenye bei?
Mwanazidi mwenzake kwenye bei fashion, muda wote fashion ndio anazidi bei tena sana.
Au sio?
Fashion ni fashion, mtumba ni mtumba bro.
Ndio.
Pale ukilinganisha pale, kwa kulinganisha pale sio poa kabisa.
Nakubali sana. Au fashion.
Fashion ni fashion bro. Mtumba wa kuivaa sasa kijanja, sio naivaa tu ovyo ovyo.
Nakubali sana.
Hautatokelezea. Ukivaa mtumba kijanja hakika, wa fashion una wa fashion una mzima. Ukivaa mtumba ovyo ovyo, wa fashion lazima akuwe juu yako sababu anavaa vitu vya bei.
Nakubali sana ndugu yangu.
Yeah.
Big up sana ndugu mtazamaji wa Benety Media Online. Kama kawa nilikuwa na wakali wa hizi kazi bana au vipi? Na hapa nilikuwa na Kongole Vile vile nilikuwa na Kidi Outfit, nilikuwa na Kampozo, wakali wa hizi kazi, wauza mtumba maarufu kwa hapa nyumbani kwetu. Kampozo nakwambia na Kigoma pia au vipi? Na nilipiga nao drip check na maswali kaza kaza kuhusiana na mtumba. Kama ndo first time kutembelea hapa, sub, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Behind camera niko director Boni.